Safari ya mwana mpotevu. Baada ya mwana mpotevu kupoteza kila kitu kama tulivyozungumza hapo mwanzo, sasa ilifika mahali ambapo hawezi kuendelea kuishi katika anasa tena, kwa sababu ulikuwa sio muda tena wa kuendelea kuishi katika ile anasa. Haikuwa rahisi baada ya kuwa amemaliza mali zake zote, fedha alizokuwa ameuza, vitu vyote alivyokuwa amekusanya. Baada ya kuisha, katika Luka 15 ule mstari wa 15 wanasema sasa baada ya ile njaa kumkumba, ukame ukaingia katika nchi ile, mambo yakawa si mepesi tena. Wanasema mstari wa 15, so he went and forced, glued himself upon one of the citizens of that country, who sent him into his fields to feed hogs. Ile Old King James Version inasema, and he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed swine. Now, sasa maneno haya yanaonyesha wazi kwamba baada ya mwana mpotevu kupoteza kila alichokuwa nacho kwa sababu ya maisha ya kukosa akili na uasherati. Mambo mawili, kukosa akili na uasherati. Na nilizungumzia uasherati ni kama nilisema kwamba ni maisha ya anasa inayohusisha zinaa ya mwili. Baada ya hapo sasa mwana mpotevu akawa hana chochote isipokuwa sasa atafute mahali pa kujishikilia. Na hapa ndipo alianza kwenda mbali na hatua ya kwanza. Akaenda sasa akamtafuta mtu tu, wanasema raia wa nchi hiyo. Kulikuwa na raia wa nchi, maana nchi aliyoenda ilikuwa ni nchi ya mbali, yeye hakuwa raia wa hiyo nchi. Na nikasema maisha ambayo watu huchagua ya kutokutumia akili na kuishi uasherati huwa ni maisha ambayo sio halisi, ni maisha bandia. Na ndio naona yeye hakuwa kwenye nchi yao na hakuwa raia wa hiyo nchi, kwa maana alikuwa mgeni. Na si mgeni wa kawaida, ni mgeni aliyepotea njia, mgeni aliyeharibu maisha yake kwenye nchi ya kigeni. Kwa hivyo akajilazimisha sasa, akamfuata mtu mmoja katika ile nchi. Huwa kawaida ukiharibu mali zako, fedha, ukapewa urithi ukauharibu, au hata mambo ya kiroho pia hutokea hivyo hivyo, ukapoteza vitu vya thamani vya kiroho ambavyo ulitakiwa uvitumie kwa faida na utukufu wa jina la Mungu. Kinachofuata baada ya pale huwa ni kwamba unatafuta watu wa kuungana nao. Unajua nafsi ya mwanadamu huwa inafedheheka na inakuwa ukiwa kiasi cha kutafuta nani atakufariji. Unajua hapa alikuwa anatafuta faraja baada ya kupoteza maisha yake kwenye uasherati na anasa, na akapoteza pesa alizokuwa ameuza viwanja, ameuza mali alizokuwa nazo kwa baba yake, na amekimbia kwenda nchi nyingine. Sasa kilichofuata alianza kutafuta marafiki au watu wa pengine kumshauri, watu wa kumtia moyo, watu wa kumsaidia. Anatafuta sasa msaada, na hakujua mara ya kwanza atafute wapi, akafuata tu watu. Na ni kawaida mtu akishaharibikiwa kwa sababu ya anasa nyingi na kupoteza vitu asili alivyokuwa navyo ambavyo vingempa faida katika maisha ya kiroho Lakini pia maisha ya kimwili, huwa anatafuta marafiki au watu ambao watampa faraja, watampa nini afanye, watampatia kazi. Kwa hivyo yeye akaenda atafute angalau faraja, ameshapoteza kila kitu, hao waasherati wameshatoroka. Unajua dunia ina watu wa ajabu sana. Ukichezea pesa zako na makahaba au watu wasiokuwa na akili, wakishazimaliza wataenda tu na hakuna namna watakaa na wewe. Kwa hivyo wale watu wamekimbia wote, mwana mpotevu amebaki peke yake kwenye nchi ile. Hata wakiuliza tuliwaona, tulikuwa na watu fulani, wanasema sisi hapana, hatukuwa na yeye. Kwa sababu ukishapoteza ni rahisi watu kutoroka, ni rahisi watu kukimbia. Unaweza ukakaa na watu fulani wakaharibu mji wako. Wakishaharibu hawatakaa na wewe, watakuacha hapo, wataondoka, wanasema tu alikuwa anatusikiliza. Wanasema tu alikuwa anajifanya. Kwa hivyo mwana mpotevu amepoteza kila kitu. Baada ya kupoteza, akatafuta mwenyeji wa nchi, raia wa nchi hiyo, akajishikilia kwake. Kwanza yangu inasema, Biblia ya Amplified Bible inasema akajilazimisha tena, akamgandia, kwa lugha nyingine kama gundi, akamgandia, stick, akakwamia kabisa, sitakuacha, nataka niende na wewe hata kama ni kwako. Unaona sasa pesa zimeisha, kila kitu kimeisha. Na ndio hata hapo watu wengi wamekutana na mambo hayo, hata vijana wanapoharibu maisha yao kwenye uasherati na uzinzi, pengine hata nyumbani wamekukataa au watu hawakuelewi, watatafuta mahali pa kujishikilia, utatafuta mahali pa kwenda kugandia, uonekane kana kwamba unaweza kupata faraja. Kwa hivyo huyu mwana mpotevu akafanya tu makosa na akaanza kufuata mtu mmoja, na anasema huyo mtu akaondoka na yeye moja kwa moja, akasema sasa nilikuwa natafuta mfanyikazi. Unajua kuna watu wanatafuta wafanyikazi, hata kama atakwambia ulishe nyoka utalisha. Kwa sababu kuna watu dunia hii wanafanya vitu vya ajabu sana. Kuna watu wametoka hapa Afrika Mashariki wakaelekea Mashariki ya Kati, Middle East, wanasema wanakwenda kutafuta kazi. Walikutana na mambo ya kutisha, walikutana na kazi ambazo hata Kenya hazipo, lakini ni mbaya kuliko maelezo. Na unanyang'anywa passport, unanyang'anywa kila kitu, na unaambiwa hii ndio kazi umekuja kufanya hapa Mashariki ya Kati. Kwa hivyo huyu alikuwa hajui anaelekea wapi. Mtu akamchukua alafu akampeleka kwenye nguruwe. Na sasa uelewe, Biblia inaandikwa katika mazingira ya kiroho, haikuandikwa katika mazingira ya kimwili tu. Biblia ni neno la Mungu, neno la Mungu ni roho na ni kweli. Kwa hivyo alipompeleka kulisha nguruwe kibiblia, huyo alikuwa Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia itikadi ya Israeli na asilia ya Israeli, huyu alikuwa ni Mwisraeli kwa maana ya anajua mafundisho ya Israeli, anajua itikadi ya Israeli, anajua sheria za nchi ya Israeli, anajua pia miiko ya nchi ya Israeli, anajua pia neno la nchi ya Israeli, kwa sababu Israeli tangu zamani waliishi kwa Torati, na Torati ilipinga nguruwe. Watu wengi hawajawahi kujua jambo hili. Torati ilipinga ule kulisha nguruwe, ilipinga kula nguruwe. Kwa hivyo Kiisraeli, yeye kwenda kulisha nguruwe ndio ilikuwa kazi duni yenye unajisi kuliko kazi zote ndani ya nchi. Yes, ndio maana Biblia mbona sikusema mbuzi? Mbuzi ni wanyama wazuri tu. Mbona ikusema ng'ombe? Mbona ikusema alienda kulisha ng'ombe? Ng'ombe watu wanalisha mpaka leo na wanalipwa. Hata huko Afrika tuliko, hata Kenya, watu wanafuga nguruwe na wapo watu walishe nguruwe zao na wanawaosha na wanalipwa pesa nzuri tu. Lakini kwa nini Israeli inazungumzwa kama kitu kibaya na ilionekana kama ni maajabu sana? Nguruwe alikuwa najisi katika taifa la Israeli. Mungu aliwaambia Waisraeli, msile. Kama msile, je, mtaenda kula kwenda mahali mlishe na mkule chakula cha nguruwe? Maanake alifikia kuwa mtu duni sana ambaye haijawahi kutokea katika taifa la Israeli. Yaani katika maisha ya Waisraeli alikuwa amekuwa mtu duni sana. Na ndio maana dhambi huwa inampunguza mtu, anakuwa duni. Wewe fuatilia tu kijana yeyote unakutana naye ambaye Ameamua tu kuishi maisha ya pombe. Sidhani kama kuna mtu anamheshimu. Sidhani kama kuna mtu anasema kwamba huyu ni mtu wa heshima. Wewe tafuta tu mtu yeyote ambaye ameamua kuishi ukahaba, iwe ni mjini iwe ni jijini, hata kama hapa Mawe Tatu, hakuna mtu ataheshimu mtu anafanya ukahaba, hayupo. Na ukimheshimu mpaka mwe mnapita njia moja, kwa sababu ni kazi ambazo zinaonyesha hii ni aibu, hii ni kuwa duni, ni kuwa low class, ni kuwa mtu ambaye hauna adabu, ndio maana yake. Kwa hivyo mwana mpotevu akaonekana ameshushwa hadhi, ametoka kwenye heshima ya Waisraeli, vijana wanaojua neno, wanaomjua Mungu, ametoka kwenye hadhi ya ubinadamu pia wa Israeli, ameingia mpaka ubinadamu najisi. Aliondolewa kwenye darasa la wanadamu kamili, akaingizwa kwenye mfumo wa wanyama. Na ndio maana Biblia inasema huyu mtu alipomchukua hakuwaza ng'ombe zake wala kuosha nyumba yake au aenda afue nguo kwake, alimpeleka kwenye nguruwe, kuonyesha kwamba ulipoteza mali kwa ujinga, ulifanya uasherati kwa ujinga wako, ukakataa kukaa na Mungu, ukatoroka kwenu, haukutaka kutii sheria za nchi yenu, ukapotea ukaenda zako. Sasa umekuja kwenye darasa la wanyama. Ndio maana yake. Akamuingiza kwenye kazi ambayo ungeambia Israeli kwamba unalisha nguruwe, wanakukataa, najisi wewe. Kitu ambacho tuliambia tusile, wewe unafugaje? Wewe unakuwaje mlishaji wa nguruwe? Kitu ambacho Mungu alisema ni najisi kwetu. Kwa hiyo mwana mpotevu hakuwa na raha tena, na yale maisha yalikuwa reduced, yalipunguzwa. Na ndio maana nikwambie, dhambi huwa inapunguza mtu. Hakuna mtu ambaye amesema dhambi haimpunguzi. Hata watu wakiwa na ndoa nzuri wakafanya mchezo wao mbaya huku na kule na kule, wao wanapunguzwa tu, heshima inaondoka. Hiyo uasherati unapunguza mtu, heshima inaondoka. Ukahaba huo unapunguza mtu. Walikuwa wanasema kijana mzuri, mtoto mzuri, mwisho wanaanza kusema ona yule, ona yule, ona, kila mtu ataongea habari mbaya kukuhusu, kwa sababu dhambi haijawahi kuwa nzuri. Hata ukiwa mwizi utaiba gizani watu wasikuone, ila siku ukipatikana na ukajulikana kweli wewe ni mwizi, umekamata, kila atakayeona atakudunisha na wafika kiwango cha chini. Na ndio maana mtu akishajulikana mahali anahama, anaenda sehemu nyingine, kwa sababu amedunishwa. Dhambi huwa inampunguza mtu, dhambi huwa inamuondoa mtu kwenye darasa analostahili kuwa. Msichana yeyote akijihusisha katika ujinga wa uasherati na ukahaba, hakuna mtu atamheshimu, hakuna. Hata familia huwaziheshimu watu wa aina hiyo, isipokuwa ziwe familia zinaishi mambo hayo, zitawaheshimu kwa sababu wao wanafanya hayo hayo. Lakini kama familia inaishi vizuri, itakuwa tu na msimamo mbaya kuhusu mtu huyo, kwa sababu hayo ni maisha ambayo yanaonyesha umepunguzwa, ni kama mkate uliooza. Kwa hiyo mwana mpotevu hakuwa na raha. Na uangalie sasa, ameondoka tu akapelekwa kwenye nguruwe. Na uelewe watu mambo yakishaharibika huwa pia wanatafuta kazi za kufanya. Nataka niende kufanya kazi. Kazi gani? Lazima uangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta watu pia wanaenda kufanya, sema naenda kufanya kazi. Sasa unaweza kusema naenda kufanya kazi, hata ukiambia watu nafanya kazi wanakushangaa. Kazi unayoifanya kwanza inapingana na Mungu. Namba ya pili, inakufanya uonekane mtu mharibifu, usiye na heshima katika jamii. Kwa hiyo Kiisraeli yeye kwenda kula na nguruwe kutoka kwenye familia ya watu waliokuwa na uwezo ilikuwa kudunishwa na kuwa najisi katika nchi. Ndivyo dhambi inavyoweza kufanya mtu, na ndivyo uasherati hupunguza watu. Kijana anakuwa tu mzuri, akianza tu uasherati utaona anapunguzwa. Hata wanaume wanao huyo, hata si wanaona tu mpumbavu, pamoja na kwamba wanacheza naye, lakini wanamdharau sana kwa sababu ameshapunguzwa. Hata kama kijana wa kiume alikuwa mzuri, akianza tu kuwa muhuni kwa uasherati, huwa anapunguzwa tu. Hata watu watamuongea tu, huyu hakuna kitu hapo, kijana mjinga huyo.
No, anakwenda kwa yule mama, wataongea vitu vya namna hiyo, kwa sababu inapunguza mtu aonekane mpumbavu fulani, mjinga. Na ndio maana mwana mpotevu anaonekana anakwenda na analazimika, tena analazimishwa force aende kwenye mazingira fulani. Na hivyo nasema zipo kazi pia ukizifanya zinatukana taifa, zinatukana maadili ya nchi, zinatukana Mungu, zinafanya uonekane akili hapana. Mojawapo ya kazi ndio hizo, uasherati. Mtu anasema naenda kufanya kazi, kumbe ameenda town kujiuza. Hizi ni kazi watu wanafanya sasa hivi. Ambaye anasema ninafanya kazi, anafanya ukahaba, nayo ni kazi, lakini sio kazi sawa. Ni kama nguruwe. Mtu anauza bangi. Bangi ni kitu ambacho hata serikali imekataa kwamba inaharibu ufahamu wa watu. Kwa hivyo hata mtu akiuza bangi ni kazi kwake sawa, lakini si sawa na sheria, si sawa na ubinadamu. Watu wanauza pombe wanaweka mpaka sumu ndani, watu wanakunywa wanakufa. Ni kazi inampa pesa na anapata ajira, anaweza kusomesha watoto na kila kitu, lakini hii kazi inaharibu watu. Kwa hivyo kibibilia haiwi kazi ya heshima. Mwizi anaweza kuiba usiku akala na familia yake mchana, watu wakiona wakisema hey, huyu wanakula vizuri, kumbe anafanya kazi yenye kuua watu ili alete watu wale. Nayo pia sio sawa kwa Mungu, ni najisi. Kuna mwanamke mmoja kule Tanzania, nakumbuka katika mji wa Sengerema, nafikiri unakumbuka. Yeye alikuwa anaona tu mume wake analeta chakula kizuri, wanakula asubuhi mapema, wanakula mchana, wanakula jioni, ikifika usiku ameondoka ameenda kazini. Alafu hakuwahi kumuuliza unaenda kufanya kazi gani. Kwa hiyo kuna kazi ambazo mtu akizifanya zinaonyesha huyo mtu si salama na si sawa kwenye jamii. Na ndio maana mwana mpotevu anatajwa kwenda kufanya kazi ambayo Israeli walikatazwa hata kula mnyama anayemlisha. Kwa hiyo yeye akaenda. Siku za siku huyo mwanaume kumbe anakwenda kufanya ujambazi. Anaua watu, anaua watu kule, anaua, anaua, analeta pesa nyumbani. Chakula kinafika vizuri mezani, wa mambo yanakwenda vizuri. Lakini siku ya siku akashangaa tu anapigiwa simu. Usiku mmoja anaambiwa njoo hapo uchukue mwili. Come and take the body. Uchukue mwili wa nini? Sema tumeshamalizana naye. Nani mmemalizana naye? Mume wako tumeshaua. Tumeshaua. Kwa nini mmemuua? Wewe njoo uone, chukua mwili toka hapa. Kazi tumemaliza sisi polisi. Alipofika akagundua huyu alikuwa jambazi. Pesa alizokuwa nakula na zile mali alikuwa nakula analetewa na furahi na kunenepa, kumbe mume wake alikuwa anaua watu kule, anaibia watu na kupiga watu risasi kule, anamletea chakula. Nini maana yake? Hiyo ni kazi sawa, lakini ni kazi gani hiyo? Kazi ambayo mpaka watu watolewe roho, watu wengine wafe ili wewe upate kula, unasema ni kazi? Haya, kazi ambayo mpaka watu wafe na virusi vya ukimwi kwa sababu unasambaza kwa ukahaba, alafu utaita kazi pia? Hapana. Kwa hivyo kazi zipo, lakini lazima mtakatifu, mtu ambaye anataka kukaa na Mungu, ajiangalie ni kazi gani naenda kufanya. Watu wanaitiwa tu kazi, maana maisha yameenda mrama, kila kitu kimeenda juu. Ukinunua hiki kina pesa, ukinunua hiki. Sasa watu wanasema kazi, lazima uangalie hii kazi ni salama, itaniletea baraka. Kuna kazi ambazo ukishafanya zitakuachia laana, zitakuletea mateso, japo utapata fedha, lakini mateso yake yatakuwa ni makubwa, kwa sababu hizi kazi hazihusiki na uungu, zinaleta uharibifu katika jamii, hata katika maisha ya mtu binafsi. Kwa hivyo mwanampotevu alienda na akaenda kufanya kazi, lakini hakujua Kiisraeli ameshaandikwa kwenye daftari la watu walio kiwango cha chini, amechujwa tayari. Kwa taarifa, hata yeye alikuwa hajui kwamba kulisha nguruwe ni kumkanusha Mungu wa Israeli, kwa sababu yeye alikuwa Mwisraeli.
Lazima tuelewe mambo haya. Ili somo tunafundisha wakati wote, tuna watu wanazungumzia alikwenda akaenda mwana mpotevu akala nguruwe. Yaani maisha haya yana mambo ya ajabu sana. Kuna watu wanauza mpaka watoto, kuna watu wanachuna ngozi za watu, kuna watu wanaua maalbino. Na hizo ni kazi pia, unaona? Kuna watu wananyonga watu, kuna watu wanafanya kazi za ubakaji, ni kazi kabisa. Kuna watu wanateka watu, wanawapeleka kwenye mazingira ya kuwaharibia maisha yao, na wanalipa pesa na watu wengine. Zinaitwa kazi, lakini sio kazi sawa, sio kazi ambazo zinaweza kuwa na baraka katika maisha. Sasa hivi unasikia karibia kila taifa utekaji, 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 mtu amepotea, amepotea, haonekani, sijui nani kachukua, imeenda, imeenda. Mwishowe hata usikii tena, na mtu hakuzikwa na hajulikani alienda wapi. Hizo ni kazi watu wanafanya, lakini hizo kazi zishaondolewa katika uungu, ziko kwenye ubinadamu wa kipepo, zimeingizwa katika ushetani, zimeingizwa katika hali ya kukosa heshima kwa Mungu mwenyewe na hali ya kumkosa Mungu na kutomhofu Mungu. Kwa hivyo mwana mpotevu alienda na akaanza kufanya kazi, na amepewa kazi, kaambiwa wewe kaa hapo, anza kulisha nguruwe. Kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa hivi tunapohubiri watu, unajua dunia imeshafika pabaya sana. Sio Kenya, sio Tanzania, sio Uganda, sio Amerika, sio Ulaya, kila mahali. Tunapo wafundisha watu kiroho, tunapowaambia watu waokoke wamjue Mungu, tunapofika kwenye eneo la kazi tunaambia watu wafanye bidii kweli, wawe na kazi za kuweza kupata fedha, kupata maisha. Lakini lazima watu wajue ni kazi gani itampa Mungu utukufu, lakini pia wewe mwenyewe itakusaidia usije ukatukana Mungu aliyekuumba, lakini pia ilete baraka na amani kwenye maisha yako. Ikiwa Mungu alikataa mshahara wa makahaba madhabahuni, kwamba mtu akienda kufanya ukahaba alafu alete sadaka, arudishwe na sadaka yake aende nayo, haitakiwi kutolewa sadaka madhabahuni ambayo mtu amefanya ukahaba. Kama alikataa, basi na kazi yenyewe ni haramu. Haleluya. Alikataa sadaka za mashoga, hao wanaofanya ulawiti sasa hivi. Alisema watu wanaofanya mambo kama haya wanaitwa rumbuza au shoga kwa lugha nyingine. Hawa watu sadaka zao hazitakiwi katika madhabahu. Na leo hii unashangaa mpaka watu wamejiungamanisha na siasa za dunia, na siasa nyingi zimefungamanishwa na mambo hayo, na sadaka zinakuja mpaka madhabahuni, madhabahu imetiwa unajisi kwa sababu hawakusoma maandiko vizuri. Alikataa mshahara wa watu wanaitwa rumbuza au haniti hao au na makahaba. Alisema wasilete pesa zao katika madhabahu. Mungu hakosi fedha ili watu wamletee pesa chafu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Mwana mpotevu akawa amepewa kazi, na yangu inasema ya Old King James Version inasema and he joined himself, akajifungamanisha na mtu mmoja wa nchi hiyo, naye akapeleka kwenye viwanja vyake, mashamba yake, alishe nguruwe. Kazi ya kumuondoa katika ufalme wa baba yake, kazi ya kumdunisha, kazi ya kumuonyesha ulikuwa na mali, ulikuwa na kila kitu, ulilala salama, ulikula na kunywa, sasa umekuja wapi hapa? Angalia uasherati ulivyokupunguzia. Kwa sababu nilikwambia tangu ameenda katika nchi ile, zile pesa angesema niweke benki au nirudi, bado asingeitwa mwana mpotevu kwa namna ile, angeitwa jina jingine, mwana aliyeongoka au kubadilika. Lakini kwa sababu alitumia fedha na akamaliza, akaenda kwenye nguruwe, ile tendo la kwenda likaonyesha huku ni kupotea sasa. Mpaka kazi anayoifanya Mungu alipinga hawa wanyama. Hata Yesu wakati anatoa ile mapepo wale kwa ile mtu aliyekuwa makaburini, aliyekuwa anafungwa na nyororo yule. Akauliza mapepo, akauliza, akasema Yesu, tupeleke kwenye nguruwe.
Kwa nini hawakusema ng'ombe? Kwani hakuwa na ng'ombe kwenye mitaa hiyo? Ng'ombe walikuwepo. Lakini kwa nini walienda kwenye nguruwe? Kiisraeli nguruwe alikuwa najisi. Na hivyo mtu yeyote alienda kufanya kazi inayofungamana na nguruwe aliitwa najisi pia. Yes. Kwa hivyo kuna mambo ya ajabu sana katika somo hili. Kazi gani unaifanya? Kama utafanya kazi ambayo inaharibu watu, inaharibu dunia, inaharibu maisha ya watu, sio kazi nzuri ya kupasa kuiacha. Kama mwana mpotevu alivyofika mahali akaacha kulisha nguruwe akaamua kugeuka. Naenda. Tutaangalia mambo ya kugeuka baadaye. Ili tuzungumzie tu kazi. Kuna watu wametoka vijijini hapa wameenda town, Nairobi, wapi wapi, lakini hawana cha kufanya. Sasa kazi ambazo wataanza kuzifanya Nairobi unashangaa. Anakuja hapa amevaa, lakini mambo anayoyafanya unashangaa, mnafikiri kwamba ni kazi. Siku mnamzika ndio mnagundua hii ilikuwa ni kazi mbaya. Kwa sababu walienda mahali mambo yakawa magumu, lakini hawakujua kuna kuchagua kazi. Hawezi kuokoka msichana kanisani tukamwambia nenda uuze baa mradi ulete sadaka kanisani. Makosa kibiblia. Tutamwambia hapana, kama ulikuwa unauza baa umeokoka, acha kuuza baa, toka huko. Ndio maana yake. Huo ndio wokovu. Maana huko huko ndio ukahaba, huko huko ndio kila kitu. Na pombe ni haramu kiroho. Watu wanatofautisha kati ya pombe na divai. Divai ni kitu kingine, pombe ni kitu kingine. Watu wasome Biblia vizuri. Kama ungekuwa unauza divai tungesema sawa, divai ni kitu kingine. Tena kuna divai tamu na kuna divai iliyochacha. Ndio maana kwenye harusi ya Kana Yesu alitengeneza divai tamu, haikuwa inayochacha. Sasa watu wanasema tu divai ya divai alitengeneza. Hakutengeneza pombe. Watu wamefanya na mambo ya uhuni kweli. Kama ingekuwa hivyo hata meza ya Bwana watu wangekunywa wakalewa. Yes. Kwa hivyo lazima watu wawe makini. Kazi sio kazi tu eti bora kazi. Angalia inampendeza Mungu, anaitaka Mungu hii kazi au sio? Bwana Yesu asifiwe. Hata wachungaji, wewe usema mimi ni pastor na kuna kazi unafanya inampinga Mungu, ile kazi unaiacha ili utumike kwa Mungu na utafute kazi sahihi. Sio kila kazi ni ya mchungaji. Sio kila kazi anaweza kusimamia nabii au mtume au mwinjilisti. Kuna kazi ambazo ukishafika hapo Mungu mnaachana hapo hapo, kwa sababu hii kazi haihusiki na Mungu, inahusika nafsi za watu kupotea na kuharibika. Kwa hivyo lazima watu waangalie, tunapookoka, tunapofundisha watu kumjua Mungu, ni vizuri pia kujua wanafanya kazi gani, ni wapi, ni kazi halali au wanauza vichwa vya watu. Lazima tujue kazi gani. Sawa, umekuja kwa Yesu, kazi utafute. Na ndio maana tunaambia watu kama huko tayari kwenda town, kaa kijijini huko, kula mboga, kwa sababu utaenda town utakuja kudanganya hapa mimi nina pesa, lakini kumbe unakaribia kufa kwa ukahaba. Na ndio tumetokea na vizazi vya ajabu sana. Mnakuja kushtukia tu taarifa za mwisho ni hizi hapa. Yaani hakutuambia, yaani hakutueleza. Uitaka kuambia wakati mwana mpotevu anakuambiaje? Isipokuwa toba imefika. Toba isipofika hawezi kukuambia. Haya yameandikwa kwa sababu alitubu. Na aliandikwa mwana mpotevu na ikaandikwa mbele toba, ili tufundishwe sisi tunaoishi. Pasingekuwa na hiyo isingeandikwa, maana toba ndio yenye msingi hapa. Alivyorudi sasa. Yes. Siku hizi unajua mpaka kanisa limepotea, nafika mahali wewe zaka ni shilingi ngapi? Toa ngapi? Yaani wanaangalia tu zaka na sadaka, lakini hawaangalii watu wanafanya kazi gani. Na sio lazima kuwauliza, ila ni vizuri kujua, kwa sababu kuna kazi zimekataliwa sadaka yake madhabahu, ikiwemo ukahaba.
Mtu hawezi kuuza pombe akaniletea sadaka hapa. Tamwambia uokoke kwanza, hiyo sadaka usilete hapa. Huo ndio ukweli. Mtu hawezi kwenda kufanya ukahaba alafu alete tena, anajua kabisa huu ni ukahaba anafanya. Hiyo pesa haitakiwi madhabahuni. Hata kama ningenunua vyombo, tasema nenda navyo. Haiwezekani. Kanisa la Mungu ni takatifu. Yes. Sasa unaweza kuona kanisa lilipofika, watu wakiangalia sadaka na fedha, wasiangalie kazi gani watu wanafanya, shida inaweza kupatikana. Kunaweza kuwa na wengine ni wa mawakala wa shetani kabisa, na wameleta pesa lakini hamwaulizi umetoa wapi. Napenda mtumishi mmoja, nafikiri nisimtaje jina, lakini aliletewa gari gari kubwa zuri sana. Alipoletewa gari akauliza aliyemletea, ili gari umetoa wapi? Anajaribu kujikanyaga, akaambiwa hivi, unasikia? Uniambie kazi unayofanya ili gari nichukue, lakini kama uniambii kazi unayofanya sichukui gari bure. Sisi watumishi wa Mungu tunajua hatuchukui vitu bure, ndio maana tunainuliwa kutoka chini tukienda juu, hatutoki juu tukienda chini, tunatoka chini tukienda juu, pole pole tutafika. Kama umeleta gari na hili gari ni kutoka kwa mashetani, usinipe. Sasa akamuuliza kazi gani? Alipoona haeleweki akamwambia turn and go, chukua gari lako uende, sihitaji gari, bali nataka nafsi yako ingie kwenye ufalme wa Yesu. Ondoka, maisha yako. Lakini sasa hivi utakuwa anachukua tu haraka haraka kwa sababu nataka na mimi nifanye hivi, niende hivi. Kwa hivyo kazi lazima ijulikane pia. Watu wanaweza kuwa wanafanya kazi za kumtukana Mungu, wakaleta fedha nyingi, lakini kanisa likaharibiwa na shetani. Kwa sababu ni milango hiyo, ni milango. Kama sadaka, watu wanasema kwamba eti madhabahu inatakasa sadaka. Sikia, sadaka eti madhabahu inatakasa nini? Sadaka. Wanafundisha hivi. Kwa hiyo sadaka ikija hata ikiwa mbaya, wakati sadaka ndio inatakasa madhabahu, sio madhabahu inatakasa sadaka. Sadaka ya damu ya Yesu ndio inatakasa madhabahu leo, inatakasa maisha yetu leo. Kwa hiyo ikageuzwa, ukileta hapa hata pesa mbaya itatakaswa tu, ukileta hapa sijui nini itatakaswa tu. Watu wakaenda kuua watu, wakaleta pesa kanisani. Na hii ni shida, kwa sababu kizazi cha sasa hakihubiri ukweli unavyotakiwa kuwa. Ndio maana hata baada ya watu kuokoka tunawaambia tu kweli, hii kazi achana nayo, itakuumiza sana, maana kuna muda hutapata pesa, itabidi uvumilie, ukae jangwani umtake Bwana, lakini hii kazi Mungu ameikataa. Yes, haleluya. Kuna watu wameajiriwa kazi za kuvunja miji ya watu, na hiyo ni kazi pia. Shetani anampa sifa kwa kuvunja miji ya watu. Anaingia tu kwenye nyumba hii, ameshavunja ndoa. Ameingia pale, ameshasambaratisha kila kitu. Anaingia pale, ameshamaliza. Na ni maneno, anasambaza maneno tu. Hii inaitwa roho. Na hiyo ni kazi pia. Kuna kazi zingine watu hawalipi fedha, ila wanalipa katika ulimwengu wa giza, wanaongezewa mapepo. Unisikilize nikueleze. Ukivunja nyumba ya kwanza, ukifika ya 10 unapewa pepo mwingine mkubwa. Ili uvunje kijiji na uendelee mpaka taifa zima. Wanapewa mapepo ya wasaidie kazi. Wengine hawapati sadaka. Sasa na hao nao kuchukua ukiwa kwenye uongozi wa kanisa kwa kazi za kuvunja miji ya watu, wanalivunja kanisa sio muda mrefu, kwa sababu wanakuja na roho zile zile, na ukisipowagundua anakaa tu kanisani muda si mrefu, kanisa limepotea lote, limevunjika, ameharibu kila kitu, kwa sababu amepewa pepo anayefanya kazi ya kutawanya na kuvuruga na kuharibu. Wapo watu wengi wa aina hiyo. Yes, akishaingia tu mahali, hata kama mlikuwa na amani, hamtakuwa na amani tena. Sasa yeye anafanya kazi mpaka aambiwe, mwenzangu, unafanya kazi gani? Mama, tangu nimekuweka kuwa kiongozi wa kina mama, unakosana na kila mtu. Shida ni nini? Kaa pembeni tufanye uchunguzi wa kiroho. Utagundua tu kuna pepo linafanya kazi. Na haikuanza polepole, alianza taratibu, anavyoenda anakabidhiwa vyeo kwenye ulimwengu wa giza. Yes.
Kuna watu pia wamepewa kazi za kuangusha watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume. Akikuta umenyoroka tu anakuja pole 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 pole. Na wamepewa kazi. Hawalipi wengine fedha. Kuna wale wanalipwa mali na kuna wale wanalipwa vitu vya kipepo. Kwa hiyo wanaambiwa tafuta wachungaji wote waliokwisha kusimama. Achana na hao wanaenda ovyo ovyo, achana na hao. Tafuta wale wamesimama kwenye njia ya msalaba. Toa. Kwa hiyo anaingia kama vile anatumika, kumbe. Na ndio maana hata hivyo tunatamani, Mungu ametupa neema ya kutaka kujua na kujua watu kiroho, discern. Jua huyu mtu anatoka wapi, anaenda wapi, anafanya nini, ni kweli ameokoka au la. Lazima tujue hali ya kondoo kama mchungaji Yesu anavyotujua sisi, nasi tunawajua wale ambao tunawaongoza, ili upate kujua kama watu wana ajenda ya siri ama ni kweli wamemwendea Mungu aliye hai. Na hili ni kosa la kukosa kupambanua katika kanisa. Kwa hivyo hizo zinaitwa kazi pia. Zipo kazi za gizani. Kama tunavyofanya kazi sisi kufundisha watu waokolewe na wazijue njia za Mungu, wapo watu pia wao kazi yao ni kuondoa watu wasimjue Mungu aliye hai. Kama yule mtu ambaye Paulo alikutana naye wakasema, wewe kazi yako imeisha kuanzia leo. Umekuwa ukipotosha njia ya Mungu aliye hai na kuwadanganya watu na kuwazuia wasiupate wokovu. Kwa hivyo kuna watu pia wanasimamanga njiani na wamepewa ajira na Lucifer, wazuie watu wasiokoke, wazuie watu wasiingie katika kanisa la Mungu, wazuie watu wasikae na kutafuta njia za Mungu. Yaani wana block njia. Wapo watu wa aina hiyo. Kwa hivyo leo nimeona nizungumzie kazi ili kila mtu ajue, na hapo mtu anaweza kujua, mimi mwenyewe niko hapa. Na kama hauna kazi za namna hiyo, basi kazi ni moja, watu waokoke wamjue Mungu aliye hai, ndio kazi. Hizi nyingine sio kazi. Yes. Nakumbuka kuna wakati mwanamke mmoja alikuja kwenye kanisa mahali nikiwa Tanzania. Akasema yeye atakuwa anahudumia chakula, analeta tu chakula kwa mtumishi wa Mungu. Kumbe ana ajenda zake za ovyo. Siku moja Mungu akaniambia, huyu mtu amekaa hapa sio mtu. Huyu ni nyoka huyu, sio mtu huyu. Sema wewe uone hizi tabia na haya mambo yote. Sema okay sawa. Kama simama uondoke. Simama uende, nisikuone hapa. Na ukawa ndio mwisho wa ushindi. Mwisho wa mshinda. Na nakumbuka siku hiyo Mungu aliniambia usikabidhi shetani hatima yako. Tena alisema joka, usimkabidhi hatima yako. Kwa sababu wapo watu wenye ajenda na kazi ambazo hazitokani na Mungu. Niache hayo. Lazima ijulikane unafanya kazi gani. Maisha haya kila mtu ana kazi. Kama sio kwa Mungu, ana kazi kwa shetani pia. Hata katika kazi za kupata pesa, kuna kazi zilizo sahihi na kuna kazi ambazo sio sahihi. Wewe unafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani? Inampa Mungu sifa na utukufu. Na cha mno cha baraka sana, hiyo kazi unayoifanya ni lazima impe Mungu sifa na utukufu. Kama haimpi, hata kazi ya mwili inampa Mungu sifa na utukufu. Unapoenda kazini ukachoma mkaa, ukauza mahindi, ni kazi nzuri, unapata faida. Unakuja nyumbani umebeba nyama, ni baraka kwa Mungu pia na kwa familia, hiyo ni baraka. Umeenda mahali umesimamia kazi zako vizuri, umelima shamba, umwagilizia mboga, umevuna mboga, umeuza, umepata pesa, umekuja, umenunulia mama nguo, umenunulia watoto nguo, umewapeleka shule. Hii ni kazi ya baraka. Kwa hivyo kuna kazi ambazo hata mtu asiposema Mungu anazibariki tu. Hizi ni kazi hakika. Lakini kuna kazi zikifanyika hata mbingu zina huzuni. Wanadamu wanauliza itakuwaje? Kuna vijana wamekunywa pombe wamekufa. Sasa ni kazi hizo. Kuna vijana wamevuta bangi, vichwa vimekaa vibaya mno hapa Mawe Tatu. Hiyo ni kazi? Sawa, ni kazi, lakini si sawa. Si kazi sawa kwa Mungu, haiwezekani. Sio kazi inayompendeza Mungu, inamtukana Mungu na inamfanya aonekane vibaya kwenye uso wa dunia. Anasikia vibaya.
Moyo wake una huzuni kwa sababu anasema msilewe kwa mvinyo bali kwa Roho Mtakatifu. Anataka watu wajae nguvu za Mungu, sio mtu anatembea kama anaona dunia inazunguka. Ndio nini sasa? Hizo ni kazi lakini si salama na Mungu hazitaki. Na ndio maana ukitaka kujua wakati Sodoma na Gomora walipokula na kunywa, na hiyo aliwateketeza wote. Ukumbuke pombe ilikuwa Sodoma na Gomora. Hey. Maana hata walipoambiwa moto utawaka hawakujali. Mnasema nini bwana? Hakuna kitu hapo. Hakuna. Kumbuka Sodoma na Gomora walikuwa mashoga. Ndio hiyo unasikia ulawiti na ushoga ilikuwa Sodoma na Gomora. Ndio maana anasema kama Mungu asipohukumu kizazi hiki kwa kazi anazozifanya, Sodoma na Gomora wataomba rufaa kwa Mungu. Rufaa ipo kwamba kama ulituchoma sisi na hawa. Kwa hivyo lazima kazi ieleweke. Ni kazi gani hiyo? Unafanya kazi gani? Ujiulize mwenyewe, ina manufaa kwa Mungu, inaleta sifa na utukufu? Na je, kwa wanadamu wanasemaje? Hata wanadamu. Na wewe mwenyewe unaonaje? Unajua lazima uone, sio lazima Mungu akwambie. Wewe ni mtu uliyeumbwa kwa mfano wake. Unaonaje ukiuzia watu pombe umeweka sumu? Unaonaje? Hii ni kitu kinaulizwa kwa mtu. Unaonaje umeamua ujana wako wote utakuwa unafanya ukahaba mpaka na waume za watu na unavunja ndoa, unaua watu. Unaonaje hiyo ni kazi unafanya? Tuache mashetani. Wewe unaonaje? Wewe tu unaonaje hii ni kazi sawa? Kwa hiyo lazima tuwe tunasaidia watu. Na hata mtu anakuja kanisani anamjua Mungu akasema anapata kazi, lazima tuulize kazi gani? Huwa tunauliza watumishi wa Mungu, umepata kazi gani dada? Wewe kaka, umepata kazi gani? Tujue unakoenda, kwa sababu unaweza kwenda Mungu akadai damu yake mikononi mwetu. Akasema wewe uliona mchungaji, nabii, uliona akienda kufanya kazi hiyo, mbona ulijua ni mbaya hukumwambia? Neno la Mungu limekataa. Ukiona mtu anakwenda njia mbaya mwambie, la sivyo damu mikononi mwako. Tunakuambia wewe unakoenda sio sahihi, rudi, acha kwenda. Tuna kanuni hizo. Na watu wanasema hiyo kanisa wanaangalia mpaka watu sana maisha yao. Hey! Biblia tunaizungumzia, pengine utafute kanisa ambalo hawaendi mbinguni, lakini kama ni mbingu tutakuuliza unafanya kazi gani. Kama unaloga na unakuja kanisani, na hiyo kazi ya kuloga uache. Tukiona ulimwengu wa roho, hata kuogopa wewe ni nani? Acha kuloga, okoka. Unakaaje madhabahuni kiongozi wa kanisa alafu unaloga? Pumbavu. Tutakwambia Mungu amekataa kuloga, ameandika kwenye maandiko, asiwepo mwenye kusoma nyota, asiwepo mwenye kupiga sijui nini, watu wa ilizi wote amekataa, walogi wapigao bao amegoma. Mungu wa Israeli hataki. Tutakwambia acha kazi mbaya, okoka. Kwa hivyo lazima tuwajue watu wanaenda wapi, wanatoka wapi. Na hiyo ndio Biblia, na ndio maana kizazi cha sasa hivi tunajaza tu watu kanisani, hatumwambia anaenda wapi. Mwisho wake jehanamu inawatafuna wote. Na wewe mchungaji unaulizwa, watu walikuja wakajaa, uliwaambia nini? Wewe nilikupa dhamana ya kuwaambia, sikuambia uwalazimishe, nilikwambia wakija waambie tu kweli yangu, na mimi nitawaweka huru wakiamini. Yesu ni Bwana. Lazima kanisa liwe na nguvu kiasi hicho. Lakini kwa sababu ya kipato tunadanganya tu watu. Kijana anavuta sigara anacheza kinanda kanisani. Kijana anapiga bangi yake anakuja kucheza ngoma kanisani. Kijana anafanya tu mambo yake anaendelea. Hii vitu ni haramu, Mungu alikataa. Na tumejua unafanya haya mambo, yaache. La sivyo mbinguni tutakuacha wewe, tutaenda sisi. Tunaambia ukweli, hii njia uiache. Na ndio maana hata sisi tuliookoka kuna mambo tumeyaacha, si kwamba kwa hiari tu, hata kwa lazima tumeyaacha. Kwa sababu matakwa ya ufalme yanasema hii ndio njia ya msalaba, hakuna njia nyingine. Ni nyembamba, imesonga na waendao ni wachache. Tunakazana kupita hapo, hatuchezi. Eti kazi, ukiendesha trekta upate mshahara, hiyo ni kazi nzuri. Tunapata mshahara, unapeleka pesa nyumbani. Kuna kazi ukifanya hata watu wanakataa, hii sio kazi salama. Tunazungumzia Biblia takatifu. Mungu anataka nini? Na ndio sura ya kanisa. Kanisa la kwanza, hata Mpaka wanaloga, wanaingia madhabahuni, wanafanya mambo ya ajabu madhabahuni, wanafanya ukahaba usiku, asubuhi katika kanisani wanaimba. Na hii haiguswi. Kazi mbaya katika madhabahu, katika kanisa la Mungu, hata katika familia, lazima tuambiane ukweli. Mtu akianza ukahaba tunamwambia wewe sio miongoni mwetu, sisi hatukuishi mambo haya. Sisi wenzetu tumeamua kumwendea Yesu. Acha mambo ya ukahaba, it's not part of us, si sehemu yetu hii. Hii tumekataa, sio sawa. Hatukuhukumu na si kwamba hatukupendi, ila si sawa. Na uelewe ninachozungumza, usikilize. Kuna kitu Mungu ananiambia, watu hawajui. Hukumu itakuja juu ya madhabahu za kazi mbaya. Madhabahu zote ambazo zinafanya kazi mbaya, upanga utashuka. Muradi kwamba zinaharibu watu wasimwendee Mungu na wakae sawa na Mungu, zitagongwa na Mungu aliye hai. Ni kwa sababu lazima kazi ijulikane, unafanya kazi gani. Kwa hiyo mwana mpotevu akaamua kufanya kazi, lakini kazi haikuwa sawa Kiisraeli. Lazima tuulize wasichana, wamama hawa, watoto, Lazima tuulize vijana hawa. Tunaona unavaa vizuri sawa, kazi gani unafanya? Sio makosa kuuliza. Na kama huwezi kutuambia, tutajua kiroho. Mungu ameanza kutuambia hii kazi anafanya iko sawa tu. Hii ni mbaya, mwambieni anamaliza watu, kuna shida. Hii sio kazi ya kwangu. Anafanya watu wapotee. Unajua Mungu kama watu wanapotea ni mbaya sana kwenye moyo wa Mungu. Mungu tu shida yake ni nafsi, hana shida na pesa ya watu. Ana shida na nafsi. Yaani watu wakiona nafsi zao zinaelekea kwa Lucifer. Unajua shetani huandaa watu wa maabudu kupitia kazi. Anazitengeneza kazi ambazo ukizifanya ibada inaenda kwake. Kwa hivyo kama anaabudiwa kwa njia ya kazi hizo, Mungu hataki. Anaweza kufanya lolote. Na ndio maana kuna wakati wao unafika wachawi wanagongwa wanakufa. Mnashangaa tu mchawi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Inakuwa imefika mwisho wa kikombe. Ile hasira ya Mungu juu ya wachawi inakuwa imefika mwisho. Sasa haokoi tena, anapiga tu. Kwa sababu aliwaambia na alituma watu waokoke, waache kuloga watu na kufanya uchawi, wakakataa. Sasa inabidi apitishe fekeo waende. Haya, anaamua sasa hapa tunaanza na makahaba. Kunaanza wanaitwa ma celebrities, wale mashuhuri, watu mashuhuri duniani ambao wameuza nafsi zao kwa Lucifer ili wapate wajulikane dunia nzima. Anapitisha ujumbe kwanza, kama wakati huu ameshatoa ujumbe kwamba mabilionea duniani wanakwenda kufa mmoja baada ya mwingine. Huo ni ujumbe wa watumishi wa Mungu, ili mabilionea wajue kwamba pesa sio mwisho, waokoke, la sivyo fyekeo jehanamu. Na si kwamba hana huruma, ameshatuma ujumbe. Kama wanaangalia mitandao watubu. Ndio maana yake Mungu ni wa huruma, si mwepesi kwa hasira. Hawezi kusema nitaua alafu anaua. Anatoa taarifa. Anakwenda kwa wacheza mpira, hawaendi kanisani. Wao ni kusuka tu nywele wanaume, kufanya nini, wala ushoga huko. Anambia haya, na nyinyi mcheza mpira okokeni, saa imefika. Na anatuma mtu hawaelewi. Saa ikifika unaona anaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Swali ni kwamba mlisikia Yesu alisema, na hiyo ni kipindi cha neema kwenu. Anazunguka anakwenda kwa wahubiri waongo. Sio kila muongo ataachwa. Kuna wale wagongwe wawekwe chini. Wale waliowekwa kutimiza unabii watabaki wakiwa wakifanya uongo wao, ila watu watawaamini na wataharibika kwa sababu wameruhusiwa kutimiza unabii. Lakini kuna wale ambao watasema no way, hawa waongo wanatosha, ninyi rudini mkoa kwangu, geukeni mtubu, la sivyo. Na ndio maana usishangae mhubiri mkubwa ameshahubiri sana, anaanza kutubu mbele ya watu. That is powerful. Hiyo ni kuu, inaonyesha mbingu zimesema wewe haunizidi. Rekebika hata kama ulihubiri Injili. Tengeneza maisha yako, maana mwisho wa kazi yako ni mbaya. Kwa hiyo Mungu hafichi mtu yeyote. Na ukikosa kusikiza mawe tatu, kuna watu watasema mitandaoni tu. Ukikosa kusema mitandaoni utakuja mawe tatu. Ukikosa mawe tatu utaenda Eldoret. Ukitoka Eldoret utaenda Nairobi. Yaani mpaka utasikia tu. Kwa sababu hii dunia ni ndogo, kijiji ni kama sisimizi kwa Mungu. Dunia ni ndogo sana. Ndiye aliiumba. Hakuna mahali unaweza kujificha. Hata ukienda kuzimu, atatuma watu wako duniani wanaomba mpaka kuzimu inayumba. Kuna watu duniani niseme ni watu wenye nguvu sana za Mungu. Wakianza kuomba Dunia kuzimu inatetemeka yenyewe, na huku wanaomba. Ukisikia kinatetemeka, unauliza anayetetemesha nani? Wanakuambia Yesu. Kwani wewe sikuamini ni yeye? Na unasikia kuzimu inatetema. Unauliza anayetetemesha kuzimu ni nani? Kuna mtumishi wa Mungu anaomba kwa jina la Yesu. Ah, nani? Ah, ujumbe umefika, toka kuzimu. Njoo kwa Yesu. Kwa hivyo ndio maana anasema huwezi kujificha. Ukienda kwenye mauti, yeye ndiye mwenye funguo za mauti na kuzimu. Hakuna mahali ukisema nijiue, huwezi kumtoroka. Yeye ndiye mwenye funguo, maanake geti ya mwisho utamkuta yeye tu. Kwa nini ulijiua? Ulikunywa sumu mawe tatu ukafa. Kwa nini ulikunywa sumu? Kwa nini ulijichoma kisu wewe? Kwa nini uliamua kwenda kujitupa Nzoia ukufe wakati mimi nipo? Utakutana naye tu. Na hata kabla ya kujitupa utamwona malaika amesimama hapo. Usijitupe kwenye maji. Anasema mimi ni mwenye rehema, sitaki mtu apotee. Rudi. Kwa hivyo unaelewa kazi, yani tukizungumzia kazi tunaweza kwenda mbali mbali mno, mbali. Yes. Atahubiri watu wote wote. Hata waliokataa makanisani wakaenda kukaa nyumbani, hatuendi kanisa lolote. Huko huko uliko nyumbani, wapo watu wanapita na Biblia. Akina nani hao? Wainjilisti. Nyumbani kwako hauendi kanisani, wanakuja hapo, unawaambia sitaki, siwataki hapo, ondokeni. Na hao wamefika pia, haujawaona? Ndio maana yake. Kwa hiyo hakuna mahali utasema kwamba sijui, na wao wamepewa kazi hiyo. Mchungaji amekusanya wengine wako kanisani na kuna wengine waende watafute wale wa mitaani. Kwa hiyo kila mtu akimaliza kazi yake, malipo yatakuwepo. Ndio maana anasema kwamba ninakuja upesi, upesi sana, upesi sana kumlipa mtu sawa sawa na kazi yake. Kila mtu ana kazi. Utalipwa nini? Ujiulize, baada ya hiyo kazi utalipwa na nini? Mungu atakulipa nini? Atakulipa mapigo? Atakulipa baraka? Atakupa uzima? Kumbuka Yezebeli aliyesambaza uasherati na ukahaba aliambiwa nini? Nimekupa muda utubu, la sivyo nitakutupa kwenye kitanda cha magonjwa. Maana yake kuna wakati Mungu analipa watu magonjwa, anasema haya, kwa sababu hamtaki kurudi kwenye njia na muda niwapa mmetosha, sasa mnaanza kuugua, na mpaka muambiwe na mtumishi wa Mungu hii muokoke, mrudi kwa Mungu, maana hii kazi Mungu aliikataa mwaka fulani na ilianzia mahali fulani. Ni vizuri kuwa na manabii wanaoona kweli kabisa. Sasa ile mwaka mlianza hii, Mungu alikataa na alikasirika na akatuma mtu, anasema na alituma mtu. Kweli alikuja mtu wa aina hii kutoka mahali fulani. Aha, kama nilivyopigiwa ujumbe leo, naambiwa ujumbe uliosema juu ya Tanzania umetimia sasa. Sasa wananiambia saa hii, na huyo mchungaji simjui, alisoma nyaraka zangu. Nini maana yake? Nilituma mtu, hakuna wa kusema hamkusikia hii habari. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hivyo Mungu atubariki kwa wote mliosikia ujumbe huu kwa mbali na karibu. Jiulize sana, kazi unayoifanya ina utukufu kwa Mungu? Je, utakapolipwa utalipwa nini? Na je, inaleta faida kwa wanadamu? Ni baraka, ni uzima au ni uharibifu? Kama kazi hiyo inakuwa ni mbaya, unatubu, unaokoka, unamrudia Mungu, alafu Mungu anakupa kazi iliyo sahihi. Na unatafuta hata pia kwa akili zako za kibinadamu, tafuta kazi ambayo unaona hii itakuwa ni ya faida. Uza mboga, uza vitunguu, uza nyanya, fungua duka, hakuna shida. Fungua si hardware, hakuna shida. Fungua kiwanda ukitaka, hakuna shida. Fanya kazi ambazo zinaeleweka kibinadamu, zinaleta faida kwenye afya, maisha ya watu, na pia kwa Mungu zitakupa baraka siku ya mwisho. Nimemaliza kwa kusema Mungu awabariki. Tunapomaliza maombi haya jioni ya leo, tumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Amen. Father, we thank you today. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu.
Roho ametakasa roho yangu yote,
I bless you. We worship your name today.